Top 5 ya wasanii ama waigizaji walionusurika kifo wakati wanacheza movie zao. Namba 5, nataka nikuletee huyu mwanadada anaitwa Isla Fisher. Wakati anashuti movie ya Now You See Me, ilibaki kidogo mwanadada huyu kufia ndani ya box la chuma ambalo lilikuwa limejaa maji. Aliweza kupiga piga kioo cha box ili atolewe ndani ya hilo box, lakini director wake hakuweza kumtoa kwa kudhania labda mwanadada huyu anacheza kwa umahiri mkubwa kama alivyoelekezwa. Lakini namba 4 ni Jason Statham, mkali wa movie ya The Transporter. Kama ushawahi kuitazama Transporter, basi utakuwa unanielewa ni mtu gani naweza kumzungumzia. Aliweza kunusurika kufa wakati anashuti movie ya Expendable Part 3. Alijaribu kuendesha gari, bahati mbaya breki ikafeli, akaingia ndani ya maji, gari ikazama kwa mita 20. Gari ikazama kwa mita 20 kabla ya Jason kutoka. Baada ya tukio hilo, mwigizaji Sylvester Stallone alimaarufu kama Rambo alimsifia Jason kwa kusema kwamba ni mtu wa mazoezi, la sivyo angekuwa mtu mwingine basi da angeenda na maji. Namba 3 ni Joseph Gordon Levitt. Alinusurika kufa kwa kujikuta matatani baada ya kugongwa na gari wakati anaendesha baiskeli kipindi anashuti movie ya Premium Rush. Katika movie hii Joseph aliigiza kama bicycle messenger na alitakiwa aendeshe baiskeli yake kwa kasi hata kwenye maeneo yenye watu au magari. Licha ya ujasiri huo alionao, alipata ajali hiyo, kitu ambacho kilimfanya apumzishwe kidogo na kuacha kuendelea kupumzika kidogo kushuti movie yake. Lakini namba 2 ni Michael J. Fox. Huyu njemba bwana ilibaki, hii njemba bwana ilibaki kidogo afe wakati anashuti movie ya Back to the Future. Ilikuwa ni sini ambayo alitakiwa aigize kuwa ananyongwa, na baada ya kurudiarudia sana director wake ilimfanya director wake kuchukia na kuamrisha watoe boksi ambalo Michael Fox alikuwa amesimamia. Baada ya kulitoa walimuacha ahangaike kama sekunde 30 hivi, kisha wakamtoa. Muda wanamtoa walikuta ameshapoteza fahamu. Lakini nambari 1 huyu ni, tunaweza kusema huyu jamaa bwana, tuseme yani hizi mambo zimeshakuwa kama ni kawaida ya maisha yake, yani ameshazoea. Namzungumzia Jack Chan. Kati ya watu wanaoongoza na kuhatarisha maisha yao katika uigizaji basi ni Jack Chan. Hii ni kawaida yake kwake, maana imekuwa kama kawaida ya maisha yake. Wakati anashuti movie ya Armor of the Gods nchini Yugoslavia, ndipo alipopata majanga zaidi wakati anajaribu kuruka tawi la mti baada ya kuruka kutoka kwenye ukuta mrefu. Tawi la mti lilikatika na yeye kuanguka chini. Kwa hiyo ilimfanya angukie kichwa, ambacho ilisababisha Jack Chan kuumia sana kwenye ubongo wake na kuwekewa kichuma kwenye kichwa chake. Na hiyo ndo listi ya top 5 ya waigizaji ama wasanii walionusurika kufa wakati wa kushuti movie zao. Niite Official Mato, see you next time. Na hiyo ndo listi ya top 5 ya waigizaji ama wasanii walionusurika kufa wakati wa kushuti movie zao. Niite Official Mato, see you next.